Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuniamini na kuleta kwenye hii wizara, ninaendelea kutathmini na lakini nimetoa maelekezo kwamba vipande vifupi vya barabara hatuna uhitaji wa kutafuta consultant kutoka nje, ni kuijenga capacity ya TECU. TECU isimamie. Unakuta kipande kina kilomita 25, tunatafuta wakandarasi kutoka nje, gharama ni kubwa kwa sababu ya expatriates wana chaji zao. Lakini tukitumia TECU na tunatumia mfano wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lile limesimamiwa na TECU, mradi mkubwa Afrika Mashariki, pengine Afrika. Kwa hiyo hili waheshimiwa wabunge, najua ni concern yenu, lakini kwa upande wa serikali tumelichukua kuendelea kuthamini vya kwetu wenyewe. Mkandarasi alitakiwa kumaliza mwezi huu atukabidhi uwanja, lakini kwa hizi changamoto nilizozitaja zimetulazimu tuongeze muda ili atukabidhi uwanja huu Oktoba mwaka huu. Kwenye mradi huu tulisaini na mkandarasi Chiko mwaka jana Aprili 2023 kama ilivyokuwa kule Tabora, na malengo ni kukamilisha majenzi ya runway, apron zile za kutoka kwenye runway ndege inapotua kuja kwenye jengo la abiria, pamoja na jengo la abiria pamoja na fensi, na kwa muda wa miezi 18 kuanzia mwaka jana Aprili. Kiti bila kuwachosha hapa, hoja kubwa ni malipo. Nimesisitiza swala la malipo, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, baada ya ziara hii nitaenda niiweke kambi kule Hazina ili vivuko vitano vipya na viwili ambavyo vinakarabatiwa kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Fedha tuweze kumlipa aweze kukamilisha vivuko hivi ili wananchi waweze kupata huduma hii ambayo naisubiri kwa muda mrefu. Serikali ya Mama Samia ni serikali ya vitendo. Hatutashindwa kutekeleza ujenzi wa kilomita 73 ndani ya muda kwenye mkataba. Jana tulikuwa tuna ujumbe wa African Development Bank, tulifanya ziara na country manager kutembelea airport ya Msalato na utekelezaji wake pamoja na hizi outer ring road. Tumekubaliana, tumemaliza kikao jana kwenye saa 3 usiku na huyu country director. African Development Bank itaongeza flow ya pesa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa Msalato Airport kufikia Disemba mwaka huu. Unahitaji turubai ngapi kwa ajili ya huduma nzuri?
Jumla kabisa nipate sita.
Upate 6.
Ndio.
Turubai moja shilingi ngapi?
Basi sina hakika na
Eh?
sita.
Mbona nafikiria kilokoloko sana? Pale Mtanana, niende kwenye hoja ya Mtanana. Pale tutafanya kitu kikubwa. Zile karavati za mwanzo mwanzo ilikuwa ni response ya emergency. Lakini baadaye tulivyokaa na kufanya usanifu tukaona tutakuwa tunarudia kila mvua zikinyesha, vile vikaravati vikaonekana havina tija. Kwa hiyo sasa hivi usanifu ambao tumeupanga, tungekuwa kuna mwenye details za usanifu wa pale kilomita 6. Tutainua barabara juu na makaravati yatakuwa makubwa kweli kama yaliyowekwa kwenye ring road hii ya Mtumba kwenda Msalato. Kuna eneo lilikuwa korofi sana, makaravati yale ni makubwa, yani hata mtu akiwa mrefu kiasi gani unapita bila na kwa upana. Ndio makaravati ambayo yamesanifiwa pale Mtanana. Wilaya zote nazitembea kuangalia miundombinu ya barabara. Sasa hivi tuko hatua ya kumtafuta mkandarasi, na nitahakikisha tunapata mkandarasi mwenye uwezo ili barabara itengeneze iwe ni imara kweli kweli. Wale wakandarasi wazuri na mazingira mazuri ambayo serikali ya awamu ya sita tunaendelea kuyaweka ya kujengea makandarasi wazawa, nyinyi ndo wakandarasi wenyewe. Kwa hiyo mkiaminiwa muaminike.